Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Imekuwa ni kitambo kirefu tangu Billionaire Kids, namzungumzia Richard Mavoko ambaye pia kwa kiasi kikubwa alikuwa signed chini ya Wasafi. Mara baada ya hapo ni kama mambo yake yaliyumba mara baada ya kuachana na Wasafi, na ni moja kati ya vitu ambavyo of course nadhani vilimteteresha pia mara baada ya kuachana ni kwamba alianza kuachia ngoma back to back ambazo pia hazikuwa na impact kwenye soko, hata mjini pia watu walikuwa hawazizungumzii sana. Sasa mara baada ya hapo ni kwamba jamaa alipotea kwenye social networks ikiwa ni pamoja na Instagram ambako hata alikuwa haposti posti yoyote kuonesha kwamba labda kuna chochote kinachoendelea au ameachia ngoma, na nakumbuka ilikuwa ni tangu Januari of course hajawahi kupost wala kushare chochote kupitia Instagram yake, ambako mara baada ya hapo ni kwamba watu walianza kuzungumza vingi kwamba jamaa kama amepotea kwenye game na hatorudi tena, na inasababishwa pia na WCB, naye mwenyewe aliyazungumza mengi behind. Unakumbuka alishii kupelekana hadi mahakamani, unakumbuka kipindi hicho wakati Diamond anapelekwa mahakamani, and of course ilikuwa ni moja kati ya deal kubwa ambayo ilikuwa inazungumzwa na jamani, kama aliambiwa na mama yake kwamba achane na WCB, kama vile ilikuwa hakuna manufaa, alikuwa kama anabaniwa hivi, alikuwa achii ngoma. Sasa kitambo kirefu tangu zengo hilo pia limechukua nafasi, ni kwamba jamaa hajawahi kuonekana kwenye mitandao ya kijamii akiposti chochote, iwe ni picha au ni ngoma ama kuashiria kuna kitu chochote kinakuja pia. Lakini kabla hata yeye hajarudi au kuja kutuambia chochote, kumbukwe kwamba Harmonize ambaye pia alikuwa chini ya WCB, moja kati ya wasanii ambao ni wa kwanza kabisa kwa zao la WCB chini ya Diamond Platnumz, aliposti moja ya waraka mzito sana kuhusu Richard Mavoko, and of course aliandika maneno mengi sana ambao sidhani kama itakuwa pia ni fresh kuweza kukumbusha. Ni kwamba aliandika kuhusiana na uwezekano wa jamaa, uwezo wa jamaa alionao, lakini ile power alionao kwenye game ya Bongo Flava hapa Tanzania. Lakini mara baada ya hapo ni kama watu wengi pia walianza kuhisi kwamba huenda akawa signed kupitia Konde Gang Worldwide Music, lakini hiyo haijawa ama haikutokea. Na juzi tena Harmonize aliposti kwamba atatambulisha wasanii kadhaa, alisema kama watatu hivi of course atatambulisha, lakini mpaka sasa hivi ameshatambulishwa moja, Skills kutokea Nigeria, na hivyo nadhani sasa hivi ni kwamba nikujuze ni kwamba Richard Mavoko amerejea kwenye Instagram live tayari na ameweza kuposti posti ambayo of course ni kama masaa 4 hivi yaliyopita matano, ambako ameandika ujumbe kwa ufupi tu akiwa ameandika bango moja hivi, ameweka bango moja hivi zito lenye jumbe tofauti tofauti, limeandikwa Richard Mavoko Mintep Launching ambayo itaachiwa tarehe 7 Agosti 2020. Wakati huo tarehe 8 mwezi wa 8 Harmonize atakuwa yuko Dodoma pamoja na Ibra, of course watakuwa na show ya Kata Q ambayo iko chini ya kile kinywaji ambacho wanaubia nacho kinaitwaje kile? Sayona of course, yeah. Wako na Sayona na watakuwa nao, ni moja kati ya shows ambazo zitafanyika, na wakati huo ikiwa ni kwa mara ya kwanza pia Ibra ataonekana kwenye jukwaa mara baada ya kuweza kutengeneza moja kati ya brand pia na kumtambulisha moja kati ya wasanii pia kwa mara ya kwanza alitambulishwa kupitia Konde Gang Worldwide Music. Baada hapo Richard Mavoko ameposti hilo bango nalokuambia ikiwa imeandikwa Richard Mavoko Mintep Launching, itakuwa ni tarehe 7 Agosti 2020, siku chache zijazo kutoka sasa, na itakuwa ni kwenye ukumbi wa Hyatt Regency, na ameandika I missed all of my people, just keep the date on your mind. Anasema amewamiss sana watu wake, watu wote amewamiss, na anakuambia iweke hiyo tarehe kwenye akili yako. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana ni kama amerudi mnyama mkali Richard Mavoko. Mimi binafsi nakubaliana na kila anachokifanya, ni moja kati ya wasanii wakali sana. Kina Sheri kama unakumbuka ile ngoma, ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri, ni moja kati ya wasanii pia ambao kwa kiasi kikubwa na impact na alishawahi kufanya makubwa pia kwenye Bongo Flava. Kupotea kwake pia kulisababisha baadhi ya watu pia kuweza kuzungumza mengi, na mara baada ya kurejea wako baadhi ya watu pia ambao wameingia kwenye headlines kama kumpongeza na kumkaribisha kwenye game kwa mara nyingine tena. Farid Kubanda Fid Q kupitia kwenye comment mara baada ya kuposti hiyo post ameandika Mavoko, Ni kama kumkaribisha, lakini Millard Ayo ni moja kati ya watangazaji mashuhuri na maarufu Tanzania kutoka Clouds, lakini pia kwenye Millard Ayo ni moja kati ya watu pia ambao wanafanya vizuri sana kupitia Ayo, mtandao wake ambao unafanya vizuri kupitia YouTube, na ameweza kuweka emoji ya ngumi kama kukubaliana na kile ambacho Mavoko amekiandika. Ameandika, "I missed all of my people, just keep the date on your mind." Lakini mtu mwingine ni Jose wa Mipango ambaye anatokea pia kwenye Konde Gang. Unajaribu kurelate hicho nachokwambia pamoja na Harmonize alichokuwa amekiandika. Ameandika, "Mtoto wa mama Richard, welcome back bro." Huyu mwingine naangalia baadhi ya comment za watu mashuhuri of course, baada ya hapo nitapita na za watu wengine tofauti tofauti. Acha nicheki na comment za watu wote sasa. Huyu anaitwa Balozi wa Kimakonda anasema, "Kaka Richard umefufuka bro, karibu sana." Huyu mwingine anaitwa Nene Licious anasema, "Yeah, come back bro." Watu ni kama wamempokea jamaa na kukubaliana na kurejea kwake, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo of course inaonekana kama jamaa kurudi kwake pia huenda kukawa kuna kitu kikubwa ambacho kinachukua nafasi. Jamaa anaitwa Elisha Urasa anauliza tutegemee nini hapa, kuna comeback ama? Ananiuliza mimi nadhani kwa ninavyomkubali ninavyomwamini, naamini kuna kitu kinakuja, na akiacha hasira anaweza akafanya vitu vikubwa sana jamaa, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo alishawahi kufanya, na wote tutakubaliana kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana impact zaidi pia Tanzania, ukiachana na Diamond Platnumz, Harmonize na wengine, ni kwamba Rich Mavoko ni moja kati ya wasanii ambao kwa kiasi kikubwa wako vizuri. Vedas Chris anasema unatunyima raha, ulipatwa na nini mpaka iwe hivi bro? Mashabiki tunakungoja muda mrefu sana, Billionaire Kid bana, watu wana hamu naye. Kuna mtu ameuliza hapa, anaitwa Official Sofia, anasema ni Konde Gang ama? Watu wanajiuliza kwamba jamaa anatua Konde Gang ama inakuwaje? Ngoja nicheki kile ambacho Harmonize alikiandika kama sehemu ya kuannounce kile ambacho atakifanya. Ni wasanii wangapi aliotangaza? Inawezekana jamaa akawa kwenye hii kitu ama akatangazwa kwenye hii list ambayo itadondoka kutoka Konde Gang Music Worldwide, ambako tayari Skales amekwisha kutangazwa kama msanii wa kwanza kati ya wale ambao walikuwa ama jamaa alisema atawatangaza ama atatangaza wasanii wengine. Aliandika big announcement tomorrow. Anaandika Gasti, we are ready for new member kupitia Konde Gang, super excited, guess who? Tayari akatangazwa Skales. Kwa hiyo bado wawili, tusubiri kuona nini kitatokea tarehe 7 mwezi wa 8, na of course sio siku nyingi kutoka sasa. Mimi niko tayari kwa kumpokea pia Rich Mavoko kama ni ngoma mpya ama ni kipi atakachokiachia, kwa sababu ya kile ambacho amekiannounce mwenyewe kupitia kwenye Instagram yake for the first time. Jamaa amerudi na kwa kiasi kikubwa Billionaire Kid tupo tayari kukupokea kwenye hii Rich Mavoko Mixtape Launch. Ni kama EP hivi. Anaweza kachia EP na kuwa na mkusanyiko wa ngoma kadhaa humo ndani, na tukaona kama kutakuwa na mabadiliko ama atakuja na speed ya aina gani tofauti na alivyopotea. Pia watu walimsubiri kwa kitambo kirefu, na hivyo naona kama ni urejeo wake mpya, ni back ambayo kwa kiasi kikubwa anaweza kaifanya ama comeback ambayo anaweza kaifanya mara baada ya kufanya vizuri kwa kitambo kirefu, akaja kama kavurunda hivi mara baada ya kutoka WCB. Baada hapo nadhani yuko sehemu nzuri sana. Kama unataka kuzipata hizi taarifa kwa time nyingine, hakikisha una subscribe kupitia hapa Dan D TV, and of course niko tayari kukujuza taarifa zingine zote za kiburudani. Kwa niaba ya my man Real Boy Ever, mimi naitwa Kevin Novat pale Instagram pamoja na Twitter.